WALIOIPANDISHA MBEYA CITY watimuliwa. Katika masuala ya michezo, unaambiwa timu ya Mbeya City FC imetangaza kuachana wachezaji wake takribani 9 ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2020-2025 mwaka 2020-2026. Timu imetoa taarifa hiyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno haya: Uongozi wa klabu ya Mbeya City FC unatangaza kuachana na wachezaji wake baada ya kumalizika kwa mikataba yao ya kuitumikia klabu yetu. Tunawatakia kila la heri katika maisha mengine nje ya Mbeya City. Wachezaji hao walikuwa sehemu ya kikosi kilichopambania timu hadi kupanda ligi kuu. Ni maneno ambayo yaliweza kuandikwa kwenye ukurasa rasmi wa uongozi wa klabu hiyo wa Instagram. Katika miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufurushwa na klabu hiyo ya Mbeya City, basi mmoja ni Kilaza Mazoea, namba 2 ni Pius Joseph, watatu ni Jeremia Thomas, wanne ni Fred Mlelwa, watano ni Mdathili Abdalla, wa sita ni Andrea Kihumbi, wa saba ni Faisal Mganga, wa nane ni Madison Mwakatundu na wa tisa ni Chesco Mwasimba, ambao wote hao wamefurushwa baada ya kuipambania timu hiyo kwa muda mrefu kutokana na ubora wao. Lakini wengi wamekuwa kihoji ni nini ambacho kimewakuta mpaka kuweza kuwasahau wachezaji ambao wamepambania timu hiyo kuweza kupanda mpaka ligi kuu ya NBC Premier League, wakati ilivyokuwa chini kwenye championship hawakuweza kuwafurusha, hivyo na kuonesha kwamba hawana shukrani kwa wachezaji hao. Lakini baadaye taarifa ilitoka kwamba sio kweli, taarifa iliyotoka sio rasmi, hiyo taarifa haina ukweli, ila wao hawajamfukuza mchezaji yoyote. Wachezaji wote waliopanda nao ligi na bado hawajaweza kuwafukuza, ila watatoa taarifa maalum ambayo itathibitisha kwamba ni yupi ameachwa na yupi ambaye amesalia kunako klabu huko. Lakini kumbuka kwamba Mbeya City sio mara ya kwanza kuweza kuwafurusha wachezaji ambao wanaipambania timu na kupanda ligi kuu.